Ni dhahiri shairi ya kwamba vijana wa Kenya wa Gen Z wanastahili kupewa maua yao. Vijana wa Gen Z kutoka 254 kwa kile kitendo ambacho walikifanya na ule uwezo ama ile sura ambayo waliiweka kwa jamii ya East Africa kwa ujumla na dunia, nitasema wanastahili kupewa maua yao. Vijana wa Gen Z, vijana kutoka Kenya, especially wale ambao walijumuika kuingia kwenye maandamano ili kumtoa William Samoei Ruto kwa hashtag Ruto must go, na kuelekea zao mpaka parliament ambako walijaribu kuichoma na wengine kwenda kula vyakula ndani ya parliament, visanga huku na huku, japo kuna wengine inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, msiba mkubwa uliotokea, wakauliwa, wengine wakapigwa marisasi, maskini, visanga vingi vilitokea ule wakati. Na kiukweli kama KG Chipande, kwa mfano ambao nimeuona ambao unatokea in a way that sahii imekuwa kama mfano bora kwa nchi zingine pia, na ukiangalia sahii nchi jirani pia zinaiga kufanya kile kitendo kile kile ambacho vijana wa Kenya waliweza kukifanya kwa ujasiri na kuonyesha kwamba upo uwezo sisi wa kucontrol hino nchi ama kuchagua kile kitu ambacho hino nchi tunataka ikue. Kama ninavyokuelezea ni kwamba yale maandamano ya Gen Z kutoka Kenya yalisababisha ama yalitingisha nchi na bado vile vile yakatingisha mpaka nchi jirani. Yote haya nakwambia kwa minajili, receive your flowers, Gen Z from Kenya. There is it. So leo bana nataka kuleta hino habari ambayo imetoka kule Tanzania, sehemu fulani ambayo inaitwa Arusha. Bana sio. Kuna mbunge fulani pale alienda kule Arusha ambapo alikuwa anajaribu kuweka kama oda fulani ili wale vijana ambao wako pale waweze kumsikiliza, kwa sababu ameenda pale kutatua matatizo ambayo yanaendelea kwa muda hayajatatuliwa. Na alipofika pale, alipokuwa yongea, vijana kwa sababu walikuwa wako na mori sana wakipiga kelele, huyu jamaa ambaye ni mbunge ama ndo mtumwa alianza kuongea kwa ukali kama kuwakashifu na kuwatukana na kuwaita wajinga. Pale ndio vijana walikasirika na kumwambia kwamba hakuna venye unaweza ukatuita wajinga mbele ya macho yetu, kwa hivyo sahihi haupasi kuongea, shika njia uende zako. Na mbunge alishika njia akaenda zako. We have to congratulate those boys from Tanzania, those youths from Tanzania, because wameigiza ule mwendo ule ule ambao vijana wa Kenya wanafanya kunyosha viongozi wa Kenya. Tumsikilize ama tuwasikilize vijana kutoka Arusha, Tanzania.
Wewe ni balozi.
Ndio.
Wewe ni balozi.
Ndio.
Waambie hao wananchi.
Jamani tusikilize.
Sikia.
Sikilize jamani.
Nyinyi wananchi mkijua fujo sisi tutaondoka. Lakini ni vizuri mkatusikiliza. Tusikilizeni, hatujaja kucheza hapa. Mkileta fujo tunaondoka. Acheni ujinga. Sikilizeni mnachoambiwa na viongozi. Acheni ujinga. Sikilizeni mnachoambiwa na viongozi. Kama mna viongozi wengine sasa muwaite waje wafanye kazi. Nimesema mkuu wa wilaya amenituma hapa na mkuu wa mkoa anafahamu hili tatizo. Mnamtaka mwingine wa wapi? Sasa msikilize.
Endelee, endelee mkuu.
Mnakosea.
Wajinga mkuu.
Sasa nisikilizeni.
Sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga.
Mimi nilikuwa nasema kauli mheshimiwa kutuambia sisi wajinga, ondoka.
Mnanisikiliza, mnisikilize.
Ondoka, sisi si wajinga mheshimiwa. Yeye aondoke, hawezi kututatulia matatizo yetu.
Tayari ameshakosea.
Kwa nini tuambie sisi wajinga? Kwa nini? Kwa nini atuambie sisi wajinga? Sisi tuondoke, aondoke, aondoke. Tunamtaka mkuu wa mkoa aje. Kwa nini atuambie sisi wajinga? Kwa nini atuambie sisi wajinga? Aondoke. Si wajinga. Sisi si wajinga. Si wajinga, si wajinga. Si wajinga. Sisi si wajinga. Sisi si wajinga. Blaza, sisi si wajinga kabisa. Sisi tunatetea haki yetu. Basi tumekuwa wajinga. Si wajinga. Sisi si wajinga. Si wajinga, si wajinga. Si wajinga. Sisi si wajinga. Sisi si wajinga. Blaza, sisi si wajinga kabisa. Sisi tunatetea haki yetu. Basi tumekuwa wajinga.
Lakini je, viongozi lazima wajue sisi sio wajinga, tunatetea haki zetu. Sijui nicheke. Lakini viongozi bana, wanaita tu wajinga kwa sababu matumbo yao yanashiba, wanakula pesa wanavyojisikia, wanalaga watu pesa, yani wapo tu hapo, wanaita watu wajinga tu vizuri, ati nyie acheni ujinga, mimi nimekuja hapa kuwatetea haki zenu, acheni ujinga. Seriously? Tanzania wamekataa, wamewambia bana, ukija njoo na heshima yako, hata kama umekuja kututetea but fanya heshima yako bana. Nakubali.
So utaona wazi kabisa kwamba hawa watu wametiwa moto ama hawa ni watu ambao sasa hivi wametoka uoga. Kama tunavyojua Tanzania siku zote ni ile nchi ambayo tunasema ni ya CCM, Chama cha Mapinduzi. In a way that yeyote ambaye atakuwa na Chama cha Mapinduzi ama yeyote ambaye ni kiongozi ambaye ametoka kwenye Chama cha Mapinduzi, basi wapewa heshima sana. Na unapata hata kupata ule kukashifiwa kama ametoka Chama cha Mapinduzi inakuwa ngumu sana kistyle. Tofauti na Kenya na Tanzania, Tanzania na Kenya ilikuwa na tofauti moja sana. In a way that Tanzania ilikuwa inapiga kura kulingana na chama, haiangalii yule mtu binafsi. Na Kenya nao pia vile vile iko na ujinga, lakini pia still mashinani Kenya ilikuwa hawaangalii chama umetoka chama gani, walikuwa wanapiga kura kulingana na wewe mwenyewe. Sasa ni wakati mzuri ambao vijana wamekuja wametufunza jambo hapa na kutuambia kwamba tusiangalie chama kinasemaje, Chama cha Mapinduzi, tusiangalie Chadema kinasemaje, tusiangalie ODM inasemaje, tusiangalie Kenya Kwanza inasemaje, tuangalie yule mtu tunayempiga kura ni nani na ni nini ametufanyia na ni kitu gani ambacho tunatarajia tukipate kutoka kwake. Nafikiri ni kitu nzuri ambayo vijana, mi nitasifia sana vijana wa Kenya. Najua tu Tanzania mtalaumu, mtasema nawasifia sana vijana wa Kenya, lakini they deserve it for sure because whatever they did it's what we are trying to copy from Kenya. Watanzania sasa hivi wamejaribu kukopi wale vijana kutoka wapi? Kutoka 254. Kitambo ilikuwa ni nadra sana kupata vijana wa Tanzania wanamkashifu kiongozi hadharani hivi. It was very hard, si rahisi, haikuwa rahisi. Walikuwa hata kumkashifu ni chini chini. Lakini vijana wa Kenya, hata Rais William Samoei Ruto akianza kuongea ujinga ama kupeana ahadi za uongo, na kwa sababu amejulikana ni mtu wa kupeana ahadi za uongo, utasikia Wakenya wanasema tu uongo, uongo, uongo. That's how it is. Sasa hiyo tabia inafaa iingie mpaka ndani ya Tanzania in a way that kama mnatuambia rais wa Tanzania si mzuri, na kama ni mzuri congratulations to Madam Samia, na kama sio mzuri basi endapo atawatembelea na kuongea kitu ambacho sio sahihi, wanapaswa wapige mdomo ama waongee kwa sana ili wapaze sauti yao wasikike na dunia nzima, because we do understand that there are some from Tanzania ambao wanasema kwamba vijana wa Kenya hawana adabu, vijana wa Kenya hawana akili, vijana wa Kenya wanapenda kufanya vurugu, you know this some things kama vitu kama hivyo. Sasa nafikiri sasa hii imekuwa mfano bora, vijana wa Arusha wameweza tuseme kupresent ama kurepresent Tanzania in large ili kuelekeza sauti zao ziweze kusikika dunia mzima. So congratulations to these boys and congratulations to the Kenyan Gen Z youths for showing that this is it can be, yani it's possible to be, yani inawezekana kufanyika. Mbunge akija sehemu yako akianza kuongea ujinga ama akianza kuongea kitu ambacho hakistahili, mumfurushe ende zake. Kwa nini? Unajua, because sisi wananchi ndio ushuru wetu ambao tunatoa ndio ushuru ambao unawalipa wale wasee. Tusipotoa pesa sisi ama tusiposhughulika sisi ndani ya nchi, tusiponunua vitu, tusipofanya kazi, hata wale wabunge kupata pesa za kujilipa wenyewe ama kulipwa mishahara yao wenyewe itakuwa ngumu. So sisi ndio matajiri zao. So sisi wanafaa watuheshimu, wanafaa tupe heshima yetu, sio kuja kwenye mikutano na kuanza kututukana ama na kuanza kujisifia jinsi gani ambavyo wao wamesoma sana ama kutuona sisi kama wapumbavu, wakati sisi ndio tumewapigia kura wakaingia kwa kile kiti. Inamaanisha kwamba sisi ndio tumeandika kazi. Sasa sisi ndio wenye nchi, na wenye nchi siku zote wanapaswa waheshimike. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Lakini mbona wasichana wengi mnachukiana? Sometimes I do ask myself kwa nini wasichana wanachukiana sana. Unapata msichana akifungua YouTube channel ama msichana akiwa na let's say like Facebook account ama TikTok account, msichana mwenzake inakuwa ngumu sana kumfollow ama kusubscribe kwenye channel yake just because ya kwamba ni msichana mwenzake, sijui anaona kama atafaidika, I don't know, but anazungumza hivi from my experience. Kuna huyu msichana fulani ambaye anajiitwa Happy Lydia. Happy Lydia ako na channel yake pale kwenye YouTube, na ukiangalia most of her subscribers wengi wao ni wanaume. Na nimejiuliza kwani hauna marafiki wa kike ama does it mean yani kwamba wanawake wenzako hawakuangalia video zako? Hebu let's try to change this scenario. Hebu kimbia pale kwa YouTube, just write Happy Lydia. Ni msichana ambaye anafanya vizuri sana, anang'ang'ana sana, anatafuta habari huku na huku, mashallah, lakini nasikitika vile kwamba watu wanamreject kila wakati. Sipo ng'ang'ana, ushuke pale kwenye channel yake ya YouTube inaitwa Happy Lydia YouTube channel, na umwekee subscription pale, alafu.